Brigedia Jenerali Kadawi, mkuu wa Jeshi la Akiba katika mkoa wetu wa Mwanza, na amekuja kutusalimia hapa katika mkoa. Tupata fursa ya kuzungumza naye mambo mengi sana, na tumekubaliana jambo moja kwamba umuhimu wa kuendelea kuwa na jeshi la akiba kama sehemu ya vyombo vya ulinzi na usalama kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko pale pale. Namna yake ni namna ya kuhakikisha kwamba nao kama jeshi la akiba wanaenda na wanatambua umuhimu wao katika nyakati hizi za sasa za kidijitali, sayansi na teknolojia, uwepo wa taarifa za habari mbalimbali na umuhimu wa kuwa na taarifa kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo yako mambo mengi, na tumekubaliana pia kwamba sisi katika mkoa wa Mwanza kwanza ni wanufaika wakuu na uwepo wa jeshi la akiba. Jeshi la akiba lina msaada mkubwa kwa masuala yote ya ulinzi na usalama ndani ya mkoa wa Mwanza, na naomba umpatie salamu afande mkuu wa majeshi Jenerali Mkunda kwamba mimi na wenzangu katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwa na imani kubwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tuna imani kubwa na jeshi la akiba na tunaamini kwamba ni msaada mkubwa sana wa katika kuimarisha sio masuala ya ulinzi tu na usalama, lakini pia masuala ya kiuchumi na kijamii ndani ya jamii zetu na ndani ya mkoa wetu. Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Karibu sana.
Kama ambavyo umeeleza, jeshi la akiba ni jeshi ambalo kwa kweli lina majukumu mengi ambayo yanadhihirisha uzalendo wao katika kulitumikia taifa letu. Lakini pia jeshi la akiba kama ulivyosema linatumika katika operesheni mbalimbali za ndani na katika ulinzi pia wa mipaka yetu. Kwa hiyo kwa dhana nzima ambayo umeieleza na kwa ushirikiano mkubwa ambao umeuonyesha, ni kweli inaonyesha moja kwa moja jinsi gani ambavyo nchi yetu inatoa kipaumbele kikubwa kwa jeshi la akiba katika kutekeleza jukumu zima la ulinzi wa taifa letu. Na taifa letu ni hili hili Tanzania, na wenye jukumu la ulinzi wa nchi yetu ni sisi, na kupitia jeshi la akiba pia tunaongeza nguvu katika ulinzi wa taifa letu.